Mtazamaji wa MWKTV, Mwana Weka TV, katika kipindi chako cha Today Now. Mimi niite Spitu Jalas, mtoto wa mama Isaac, la kwangu jina. Karibu kusikiliza habari zaidi ya Mwafrika wa kwanza kuchukua tuzo ya Grammy na ambaye anashikilia kuwa namba moja Afrika kuchukua tuzo hiyo. E bana, je, unamfahamu? Basi shirikiana nami katika kipindi chote hichi mwanzo mwisho, ambayo unaendelea kututizama wakati huu. Ni mmoja wa wanamuziki mahiri barani Afrika. Ninayemzungumzia hapa ni Ali Farka Toure. Ali Farka Toure ni mmoja wa wanamuziki mahiri barani Afrika. Alizaliwa jijini Bamako nchini Mali mwaka 1939. Nikipiga hesabu za haraka haraka ni miaka 95 kwa wakati wa leo. Jina lake hasa ni Ali Ibrahim Toure. Muziki wa Ali Farka Toure ni mchanganyiko wa muziki wa asili wa Mali na muziki wa Amerika Kaskazini, hasa unaoitwa blue. Ali Farka Toure alizaliwa katika kijiji cha Kanau katika ukingo wa mto Niger, kaskazini magharibi mwa nchi ya Mali. Mama yake alikuwa na watoto 10 ambapo ndugu zake wote walifariki wakiwa wachanga. Jina la Farka ni jina la utani ambalo alipewa na wazazi wake likimaanisha mnyama punda kutokana na kuwa na msimamo mkali na kiburi zaidi. Mziki wa Ali Farka Toure una nguvu kama za miujiza vile. Wapenzi wake dunia nzima wamerogwa na upigaji wake wa gitaa. Mara nyingi nyimbo zake amekuwa akiimba kwa lugha za Kisongali, Kifula na Kitamasheki. Albamu yake itwayo Talking Timbuktu ambayo alitoa kwa kushirikiana na mwanamuziki Ray Koda iliuzwa na kumpatia umaarufu mkubwa hasa katika soko la muziki la nchi za magharibi kule. Mwaka 2005 alitoa albamu ya In the Heart of the Moon akishirikiana na mwanamuziki Toumani Diabaté. Albamu hii ilimpatia pia tuzo ya Grammy. Pamoja na mziki wa Ali Farka Toure alikuwa akijihusisha na masuala ya kisiasa. Mwaka 2004 alichaguliwa kuwa meya wa mji wa Niafunké. Ali Farka Toure alifariki dunia tarehe 7 Machi 2006 baada ya kuugua ugonjwa wa kansa. E bana, hizi ndo albamu zake ambazo aliwahi kutoa. Katika mwaka 1976 alitoa albamu inayoitwa kwa jina la Farka, na mwaka 1987 alitoa albamu yake iliyokwenda kwa jina yake la Ali Farka Toure, na mwaka wa 90 akatoa The River, albamu ambayo ilimpa pia umaarufu, na 92 alitoa albamu yake ambayo iliitwa The Sasu, na 49 baada tu ya miaka miwili tena baadaye akatoa Talking Timbuktu ambayo ilimpa umaarufu zaidi, na pia mwaka 2096 alitoa albamu inayoitwa Radio Mali, na 99 Niafunké, 2020, 2004 akatoa Red Green, na ndipo mwaka 1981 ambako tuseme kwamba mwaka 2005 pia alitoa The Heart of the Moon, na kuna mwigizaji ambaye aliwahi kuigiza filamu inayomhusu kuhusiana na Ali Farka ili tu kuweka kumbukumbu kwa kutaka kwamba isiwe limepotea jina. Jamaa ana tuzo 3 za Grammy Afrika. Huyo ndo mtu ambaye kihususan ndo Mwafrika wa kwanza kujinyakulia tuzo za Grammy Africa, tukitupilia mbali na yule ambaye tunamfahamu Burna Boy na wengine wengi ambao kama vile ambao wamewania katika wakati huu na wamefeli. Huku pia tunamtazamia Tyla ambaye ndo mshindi katika mwaka huu ambao tunautazama siku ya leo, na tutapata historia yake, alitoka wapi, nini chanzo chake. Endelea kufuatia MWKTV. Mimi ni Spito Jalas, usikose kusubscribe, kucomment na kushare. Today Now.